Those who are from the US, Australia, Afghanistan, Somalia, Saudi Arabia, Singapore, we will come you here live in Mombasa, Kenya, South Africa. Hallelujah! Hallelujah. We welcome every one of you hapo nyumbani. Yesu anakupenda sana. Hallelujah. Fungua Biblia yako, inaitwa Wafalme wa Pili kifungu cha 4 mstari wa kwanza. Muda wangu umeenda sana, mara mingi huwa sitasoma Biblia, na kama wewe unaandika andika ukanitest nyumbani kama nadanganya. Mimi nimesoma Biblia sana. Zamani nilikuwa nasikia ati ukisoma Biblia sana umalize umalize utakuwa wazimu. Hautakuwa wazimu, usidanganye. Nilikuwa nasoma, nimesoma Bible nikamaliza, nikasoma nikamaliza. Nashukuru Mungu niko na memory kubwa sana. Wafalme wa Pili kifungu cha 4 mstari wa kwanza. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimulilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Topic yangu nimeandika borrower, borrower. Sijui Kiswahili tutasema nini, hapana Kiswahili. Sababu hapa Biblia nimesoma Kiswahili nasema muhitaji, creditor, mtu aliyekopa, yule mtu ambaye bwana yake ameendai pesa, amekuja kuchukua pesa yake. Maandiko inasema kwamba mama moja wa mke alikuwa ni mama na mke wa manabii. Maandiko inasema kwamba, niongezee kidogo. Maandiko inasema kwamba akaenda kwa Elisha, bwana yake ni nabii, na alipoenda kwa Elijah, hapo sawa, akaenda kwa Elisha akamwambia, bwana yako amekufa na kuna madeni ameniachia, kuna mambo ameniachia, na wale watu ambao walikuwa wanadaiwa, wanadai bwana yako wamekuja kuchukua pesa zao, na kwa vile sina chochote, hakuna kitu ameniachia, wanataka kubeba watoto wangu. Hapo mbele sitaki tuongee hapo hapo, mstari wetu ni wa kwanza, vile Elijah wanaulizana na ule mama. Lakini je, na swali letu la leo, somo letu ni borrower, mtu ambaye alikopa. Life is spiritual, maisha ni kiroho. Tumefundishwa asubuhi ya leo mambo ya vita. Kuna vita zingine utaangalia, hii sio vita ya kwako, hii achana nayo. Maana nimeona waokovu wanapenda kupigana. Mtu ameenda kwa madhabahu, ame-erect, ameinua, amejenga madhabahu na ameinua. Mwokovu kwa kizungu yake anatokea, anaanza kupambana vita vya madhabahu. Madhabahu ikikupiga vita, huwa unainua another altar. Madhabahu ingine ipigane vita. You cannot fight an altar. Madhabahu huwa inainuliwa, madhabahu ingine ipigane vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifundishe ni vita la aina gani utapambana nayo. Mchana wa leo Roho Bwana anatuongoza kuanzia asubuhi mpaka masaa kama haya. Borrower, huyu mama maandiko nasema bwana yake alikuwa ni nabii. He was a man of power, a man carrying anointing, but died broke. Alikufa bila chochote. Alikopa, mama hakujua. Maisha ni mambo ya kiroho, na kwa sababu life is spiritual, kuna watu mpaka leo wazazi wako katika mahali umetoka wamekopa mambo ya kiroho na yanakuja yanakudai. Nimekuambia kwa sababu mimi sina muda mwingi, nitakusaidia maandiko utasoma. Mathayo kifungu cha kwanza mstari wa kwanza, Matthew chapter 1 verse 1. Hapo inaongea mambo ya genealogy, inaongea mambo ya kuzaa, mambo ya kizazi cha Yesu. Yesu mwenyewe yule ambaye amekuokoa ako na kizazi, kizazi cha Yesu. Nenda katika Genesis, Mwanzo, Genesis chapter number 5 inaongea mambo ya kizazi cha Adamu, vile kizazi, vile watu waliumbwa wanafuatana. Yanaongea mambo ya generational, mambo ya vizazi. Maandiko yanasema mama akafiwa na bwana yake na alikuwa amekopa vitu katika mambo ya kiroho. Biblia haiongei mambo ya kawaida, yanaongea mambo ya kiroho. Mzee kuna mambo amefanya katika spirit world, katika ulimwengu wa kiroho. Na mama mzee Anakuja kuandae, lakini kwa sababu ameenda kwa mtu wa Mungu akamwandilia vile atafanya. Tumeamuliwa, tumepewa historia ya vile Yesu amezaliwa, ni wapi ametoka. Matthew chapter 1, Yesu amezaliwa wapi? Nenda ukasome Ezekiel 18 mstari wa pili. Ezekiel 18 mstari wa 12. Maandiko yanasema ya kwamba wazazi watakula zabibu na meno yao. Hiyo kitu kwa Kiswahili ndio anasema ni so. Mimi sikusoma Kizungu. Shauri yako. Ile ukikula kama inaitwa nini? Ile ukwaju, meno yako inapatanga nini? Ni chatu. Uko sure umesoma kuniliko? Make sure uko na degree sio diploma. Wacha tusome maana Kiswahili, mimi Kiswahili huwa si rafiki yangu, maana inaongea mambo inaharibu kabisa. Kitu ungeongea na pawa mapepo ilipuka ilipui. Si nimekwambia huku soma unaniambia ati meno yakakuwa chachu. Nimekwambia make sure uko na diploma not a degree. Mimi nikwambia ni doctor, niko na PhD. Maandiko inasema ngazi. Kuna kama maandiko na eh? Wewe bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inasema kwamba wazazi wenu walikula zabibu na meno yenu ikapata ngazi. Wagiriama muko? Wamijikenda muko? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna zile ukwaju ukikula, ama wale watu mnapanda maembe kule kwenu bara, kuna ukikula maembe ile haijaiva huku kwa meno huwa inapata inakuwa ngazi. Mnataka tuongee kinyumbani nini? Na hii kitu unajua inaenda live. Bwana Yesu, siwezi taja hii kitu iko live. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ukikula meno inakuwa na ngazi. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio maandiko Ezekiel anasema wazazi wanakula na watoto wanapata meno iko na ngazi. Bwana asifiwe. Wewe hujakula. Ndio nasikia Waswahili wanasema pilipili usio ila inakuwashia nini? Kumbe mtu anaweza kawa ni kwamba anakula pilipili, kuna mtu anawasha kule nje. That is spiritual. Kama niweke microphone kama yule Ubatiejo. Maana hiyo ni point hujajua. Waswahili kuna vitu waliongea za kiroho. Pilipili usio ila ya kuwashia nini? Mimi nala pilipili, sitoi machozi, wewe unatoa machozi wae. Naye Ezekieli anasema wazazi wenu walikula zabibu na meno yenu ndio inakuwa na chachu. Mungu anasema ya kwamba aliyekula zabibu meno yake ndiyo itakuwa na chachu. Kama sijakula pilipili haifai kuniwasha. Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Life is spiritual. Elisha mama mke wa mzee wake amekufa na ameacha mandee. Hizi ni vitu vinakopa katika ulimwengu wa kiroho na zinakuja kulipiwa na watu wengine. Genesis Mwanzo 47:13 kushuka. Mwanzo 47:13 kushuka nasema, na kukawa na njaa katika nchi ya Misri, na ile njaa ikakuwa kubwa, chakula ikaisha. Maandiko yanasema watu wote wakaenda Misri, na huko Misri Yusufu alikuwa ako prime minister, amewekwa kuweka chakula. Maandiko yanasema pesa pia zikaisha, na watu wakaenda kwa Misri kutafuta chakula. Walipofika pale, ukienda kujisomea, wanapata Yusufu anawaambia mko na nini? Chakula kipo na tunaweza tukawapatia mkule, mko na njaa. Wakamwambia ndio Yusufu, hata hakuna pesa, mtafanya nini? Leteni ng'ombe zenu, chochote mko nacho, tubadilishane na chakula. Hauna pesa, uko na njaa. Yusufu akawaambia leteni kile mko nacho. Wakatoa ng'ombe zao, mifugo yao wakaitoa. Maandiko nasema wakabadilishiwa, wakapewa chakula. Na chakula wanaongea wakiwa wapi? Kwa Farao. Farao is a demonic spirit world. Hiyo ni neno la kiroho. Maandiko nasema wakapeana vitu vyao, wapewe chakula.
Siku ya leo tunaongea habari za borrower, mambo ya spiritual, mambo ya kiroho. Maandiko yanatuambia nini? Wakabadilishiwa chakula na mali yao. Maandiko yanasema hawakuwa na pesa, hawakuwa na chakula, lakini wako na ng'ombe na mbuzi. Baadaye Farao muda Yusufu akaenda akawanyang'anya zote ili akawapatie chakula. Naongea na mtu siku ya leo katika ulimwengu wa kiroho, unaweza kuna watu wako na ng'ombe, mbuzi na wana pesa. Andiko nasema wakabadilishiwa. Hivyo ndiyo mambo pia inabadilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Waliokula zabibu ni watu wengine, na wanaopata meno yao yanakuwa kazi ni wengine. Na pia na mtu siku ya leo aliyekula matunda akakula laana zake, anayefanya mambo yake, wewe hautahusika, hautahusika na magonjwa ya kwenu, hautahusika na maskini, hautahusika na vitu vya kwenu nyumbani. Mtu ambaye umeokoka, tumefundishwa vizuri, mtu wa Mungu amekuja vizuri. Si kila saa huwa tunapigia shetani kelele. Shetani yeye, shetani huwa ni mmoja. Ametafuta kiti kimoja anakaanga tu mahali. Maandiko nasema ali broke from heaven, alitoka na third quarters ya malaika na akashuka na wao. Sasa shetani huwa anakaa tu mahali pamoja kama hapa. Shetani ni limited, sio kama Mungu. Shetani akiwa Kawangware hawezi fika Mombasa. Bwana asifiwe. Anakaa mahali pamoja. Sasa wale malaika alitoroka na wao, huwa anawapea assignment ya kwenda kutafuta, watafute historia ya watu, watafute maisha ya watu, watafute familia za watu, wanamuletee. Wakishamuletee, wanaanza kuprogram, wanapangia vile watakufanyia. Kwa hivyo tumefundishwa asubuhi vita vya kiroho. Maandiko nasema huyu mama bwana yake alikuwa ni nabii, ako na mafuta. Kuna vitu alikopa katika spirit world, kuna mambo alifanya ya kiroho na mke wake hakujua, baadaye anaandaiwa. Mambo yalifanyika miaka iliyopita, wewe unaandaiwa. Na pia na mtu katika ibada ya leo, chochote watu wa kweli walifanya hautandaiwa. Maandiko yananiambia aliyedai anakuja kudai. Kifo kitabisha kwa mlango wako, umaskini unabisha kwa mlango, lakini nikiwa mtu wa Mungu, yaliyofanyika miaka yaliyopita haitadaiwa kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Watu ambao huyu mama bwana yake aliwandai wanakuja kugonga mlango, wanamwambia tunataka pesa. Anauliza za nini? Anasema bwana yako tunamundai, hata kama ni marehemu, yeye tunamundai. Haya ni mambo yalifanyika katika ulimwengu wa roho na mama ana habari. Kuna mambo unapitia leo na wewe una habari. Kuna mambo unauliza leo, nani alisababisha? Wewe una habari. I stand as a man of God under the sound of my voice. Kila faili ambayo mapepo wamefungua wakuadhibu, hiyo kesi inatolewa leo katika jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema mama ana habari, amekuwa kwa matanga juzi, akasika bwana yake, lakini kuna mtu anabisha, anasema kuna pesa nadai, anasema kuna kitu kinadaiwa hii familia, kuna kitu tunadai, leta watoto wako niende nao. Na pia na mtu siku ya leo, hakuna kitu chako kitaenda. Hiyo kesi, hiyo faili inafungwa leo katika jina la Yesu. Leo utatembea katika ulimwengu wa roho na kufunga mafaili ya kishetani. Kila mashtaka umeshtakiwa nayo, watu wa kwenu wanashtakiwa na wewe wamekuja kuchukua mali yako, hakuna kitu kitaenda. Maisha yatakuwa mazuri, magonjwa ya mama yako haitakupata. Maandiko inasema, na hii ndiyo kizazi cha Yesu. Matthew chapter 1. This is a genealogy. Hii ni mambo hata tungefundisha wiki mzima. Kuna kitu tunaita bloodline, vitu ambazo zinaitwa genealogy. Nimeona watu wanaenda Saudi Arabia, watu wanaenda Katari, wanarudi bila pesa kwa sababu ya nini? Life is spiritual. Hata saa hii leo kama ndamu yangu kuna case files za kwetu nyumbani za umaskini, za kuishiwa na kufilisika. Hata nikuwe Trump akitoka niingie, hizo maroho bado zitanifuata.
Naonanga watu wakitoroka, wakitoroka, natafuta kazi wapi, nataka nikimbie nitoke. Mapepo huwa uyakimbii, we only address, tunayafuatilia, tunayatoa. Hiyo ndio Yesu anasema, anaambia mitume ya kwamba kila mti ambao Baba yangu hajapanda, huo mti utakatwa. Tunakatanga, inakatwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why utaona mtu ako na pesa, mtu anaendelea vizuri, ataenda aende na afike mahali arudi square zero, anarudi tena chini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna creditor, kuna mtu amekuja kudai. Tunaongea mambo ya kiroho. Kuna msichana mmoja alikuwa ananiambia, alikuwa anafanya kazi kwa hoteli, nikaingia pale nikunywe chai, na alikuwa amenijua kwa muda, akaniambia, "Wewe nasikia wewe ni pastor, can you pray for me, can you help me?" Nikamuuliza na nini? Akaniambia, "Pastor, saa hii niko na relationship, nimekuwa kila nikipata kijana wa kunioa tunakaa, tunakuwa engaged, tunaenda tunaenda, kila tukifika siku ya kupeleka mahari, ule kijana namuona kwa ndoto, anatokea kwa dream. Nikishamuona kesho yake ananiblock, ananifungia simu na hiyo inaisha. Nikamuuliza mara ngapi? Akaniambia three times. Amekuwa kwa mipangilio ya kupangia harusi mara tatu. That is why I tell you life is spiritual. Kuna mtu na, kuna mambo, kuna kazi unaweza ukangojea, kuna mambo unaweza ukayaona katika spiritual world, katika realm, katika ulimwengu wa roho. Kuna kesi nyingi tumeona. Kuna mtu aliwekwa AIDS, ukimwi, anjasi msherati, lakini kupitia kwa ndoto akadungwa sindano, akaota ndoto ameingia mahali maadui wao, akaona wanakimbizwa, mtu anakuja anamdunga sindano, akikaa kaa magonjwa, akienda hospitali akaambiwa ako positive. Baadaye kilichomsaidia ni kuingia katika kanisa ya deliverance, kanisa ya kuomba, akaombewa, mapepo ikaongea ndani yake, the way vile vita vilianza. That is why I tell you life is spiritual. Huyu mama bwana yake amekaa na bwana yake miaka mingi, na huu muda wamekaa, bwana yake hajawahi mwambia kama kuna pesa alikopa, kuna simu ya mkopo. Ile siku simu itafungwa, ndio mama ataamuka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaishi maisha ya siri za kiroho, na ni mtu ambaye ataamuka katika ulimwengu wa kiroho amuke. Juzi nikakwambia wale watu wanakuwa na pressure, sukari, diabetic, magonjwa kama hiyo. Yule daktari, ukienda hospitali upate daktari ameokoka, akufanyie testing, akupime, akupate na pressure, akupate na diabetic. Kitu ya kwanza tunaita genetic. Atakuuliza je, kabla hajakutibu atakuuliza pale kwenu nyumbani kuna mtu anakuanga na pressure, kuna mtu ako na sukari, kwa sababu anajua kwamba pressure na sukari. Wacha madaktari wanakwambia ati kunywa mafuta, umekula nini? Hapana, that is a demonic. Atakuuliza hii kitu imetokea, nani ako nao kwenu? Utasema mamangu, babangu. Kwa sababu gani? Hii tunaita genetic, ni kitu inatoka kwa damu inaingia kwa mtu. Babako akawa na pressure, wewe utakuwa na pressure, mtoto mdogo ako na pressure. Hizi ni vitu vinafuatananga, na maandiko nasema mzee nabii akakopa pesa na kuambia mke wake, wakati amekufa, watu wanakuja kudai pesa, wanasema, "No, we need our money." Mchana wa leo kuna mambo yalifanywa na watu waliokufa, yalifanyika miaka ya kitambo, na leo kuna madeni yanadaiwa katika spirit world. Hiyo ndio unaonanga watu wanasema pesa, nikipata pesa huwa ikai. Sio kwamba pesa ikai, pesa huwa inakaa, my brother. Nilikwambia last Sunday, money is a spirit. Pesa huwa ni roho, inaweza ikaingia na ikae na ingie na iende, kwa sababu ndani yako kuna roho ya kutoendelea na kutofanikiwa. Maana hiyo ni roho umeingiza, na ndani yako hakuna nafasi ya kukaa. Ikiingia automatic, hiyo roho itaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So what you can do it is to unbreak that spirit. Maandiko nasema huyu mama akaenda kwa Elisha. Elisha akamwambia fanya hivi na hivi. Tunaongea nini asubuhi ya leo? Kwa chakula ikakosekana Misri. Watu wakaenda wakapata Yusufu peke yake. Yusufu ndiye amesimamia kule Misri. Watu wako na njaa, hawana kitu, hawana pesa. Maandiko yanasema Yusufu akawaambia leteni pesa, wakabadilishiwa mifungo yao na gunia ya mahindi, wakafanyiwa translation, wakabadilishiwa. Ni vitu huwa zinabadilishwa. Kuna watu wako na cases nyingi za ndoto. Wakati nimeenda Malindi last time, nilipata pasta moja ananiambia mke wake is very sensitive, mke wake ni very deadly. Mimi kuna watu siwezi ruhusu waniotee ndoto, na nishasema ukiniotea nitakupiga risasi.
Kuna watu wanaota ndoto na zinatimia, ndoto mbaya, lakini nzuri huwa haitimii. Ukiota mtu amekufa lazima atakufa tu. Ukiota ukiwa huna pesa, ukiibiwa utaibiwa. Lakini ukiota ukiwa kwa ndege, hautapanda ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawa ananiambia mke wake ako na hiyo sijui anaita nini. Akiota tu ndoto mbaya, lazima hiyo ndoto itimie. Mambo huwa inabadilishwa katika spirit world. Mimi kama pastor nikiwa hapa, mimi ni kuna mambo nimeweza kuyajua katika ulimwengu wa roho. Nimeharibu hapa, nimeendaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nivae. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mimi kama pastor ninaomba hapa na kuombea hapa, wakati naomba kama last week tumekuwa hapa tunaomba, the moment I'm praying for you, wakati nakuombea mimi pastor nikiwa hapa, naweza nikaacha roho yangu hapa na nikakuja katika roho yako. Ndio unasikia katika Matendo ya Mitume inasema wachungaji wanalinda anga za washirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati niko hapa naomba, I can travel, naweza nikaenda katika spirit world, nikakuja kwako kwa nyumba na nikakupigania vita ambazo huna habari na mimi pia sina habari. Shetani huwa anajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa haya maisha ni ya kiroho, maisha ni kiroho. Maandiko yanasema huyu mama akakopa, mzee wake alikopa pesa na mama hakujua bwanake alipokufa, creditors, watu wa maauctioneer wanakuja wanawauliza nini. Saa hii kuna watu wanapitia mambo hawajui. Kuna mambo unapitia. Nimeona watu wameenda mahospitali, unapimwa ugonjwa haionekani, umekunywa dawa hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu kuna mtu katika familia kwenu, katika generation alikopa katika realm of the spirit, na alipokopa hiyo ndeni haikulipwa, hiyo ndeni utakuja kuilipa hata kama umeokoka. Tumefundishwa asubuhi, shetani, Mungu ako na nguvu nyingi, na shetani ni kama kupe kitu kidogo. Mungu angekanyanga tu shetani amuvinye na tuishi vizuri, ama akaombe msamaha, lakini shetani kichwa mang'aa hawezi omba msamaha. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo Mungu akapeana protocols ama laws za kudeal na shetani na kudeal na vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo mtu ambaye umeokoka, it doesn't matter. Lazima ukuwe mtu wa kuomba na mtu pia umejazwa na wisdom and knowledge wa kujua what kind of a prayer are you praying. Kitu ukikiombea miaka muda mrefu na hakiendi hakisomi, wewe tafuta kitabu na karatasi, kaa mahali chini. Saa zingine wewe kijana, wewe mtoto, kaanga na mzazi wako, muulize historia ya pale kwenu nyumbani. Msichana, kama mamako aliwahi mara tano, pia utaolewa mara tano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. That is why maandiko yanasemaje? Exodus chapter number 18, I think 27, nasema usiache mchawi aishi, kwa sababu uchawi ni kiroho, na huwa mchawi anaacha roho, na hizi vitu vya kiroho vinaachiana, mtu anaachia mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii amekopa pesa na hakulipa, mama hakujua. Wapendwa, siku ya leo kuna vitu vimekopa katika ulimwengu wa roho na sisi hatuna habari. That is why mara mingi unaweza ukaamua naenda kujenga kwetu nyumbani, baadaye hiyo pesa yote inaporomoka. Brrr. Haujuangi kumefanyikanga nini, because there is a file. Kuna file katika ulimwengu wa kiroho. That is why kuna magonjwa pia inaitwa magonjwa ya msimu. Kuna magonjwa ya asma, kuna magonjwa ya kifafa, kuna magonjwa ile magonjwa inaitwa ya msimu fulani. That is a file. Huwa ni file, huwa inafunguliwa wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasikia mtu amepelekwa kotini na anaambiwa kesi yako itatajwa mwezi fulani. Kwa hivyo wewe utakaa utajua mwezi fulani kesi yangu inatajwa, unaenda. Sasa mtu ambaye umeokoka, you have to arise. Lazima uamuke na upande katika ulimwengu wa kiroho. Hakuna uvute kesi zote kupitia damu ya Yesu. Every case, kila hukumu yote, kila file waliokopa, lazima hizo kesi zifungwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tuko na watu wanaokokanga? Mtu anaokoka anaanguka. Leo unaendelea vizuri, kesho hauendelee vizuri. Kwa sababu gani? Kuna mtu alikopa katika ulimwengu wa roho na watu wanakuja kudai vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dada moja alikuwa anatoa ushuhuda, Anasema yeye anapatanga watoto na mtoto akifika miaka 4 ule mtoto anakufa. Akazaa watoto watano, akifika 4 years mtoto anakufa, 4 years akafa. Siku moja akakutana na mtu wa Mungu, akaombewa, akaanza kupatiwa feedback, akaanza kupatiwa memory ya kitambo. Akaambiwa kuna mahali ulikuwa unafanya kazi, kuna msichana alikuwa pale, na ule msichana mlipokuwa mnafanya pale, bosi wenu alikuwa na msichana na mtoto mmoja peke yake, na alikuwa anampenda sana. Kumbuka vile mlitesa ule mtoto mkamuua, na mlipomuua yule mama mkatoroka ile boma mkapotea. Yule mama akaenda akaungua na akafa. Bado kabla hajakufa aliapa akasema, aliyeua mtoto wangu wa pekee niliyempenda hatawahi pata mtoto, na hata akapata, ikifika 4 years lazima atakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio unasikia kuna mambo inatokeanga muda fulani, tunaenda tukifika mwaka fulani, tarehe fulani. Ni kama hii Kenya ambayo tunakaa kila mwezi wa 8 lazima kutokee majanga makubwa ya kuongopya. Kama moto hautatokea, kuna mkubwa wa serikali atakufa Kenya kila mwezi wa 8, na watu hawana habari, sababu unajua serikali huwa haiongozwi na vile tunasema mapepo mapepo. Sasa naweza nikatoa mapepo na mtu aioni. Serikali inadili na fact, kitu ambayo imeibiwa ni simu, weka simu hapo, lakini sisi tunadili na vitu vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kenya kila mwezi wa 8. That is why ukiona wale watu wanaomba sana mwezi wa 8, they must pray. Wataomba kwa sababu ya Kenya, kwa sababu Kenya that is hiyo ni kitu ambacho kimekuwa programmed. Tunaongea mambo ya kiroho. Borrower. Maandiko yanatuambia mama ameishi na bwanake. Bwanake kuna siri hajajua. Leo pale nyumbani umetoka, kuna mambo unatakikana ukayaelewe. Ni vizuri unakaa na mama yako na babako, unamuuliza some stories, unamuuliza vitu vya kwenu. Baadaye unapoziuliza, unaenda in a place of prayer. Unaweza ukawa ndoa yako ni mzuri, umeolewa na kijana ya kanisa, umeolewa na mama wa kanisa, lakini kwa sababu kuna ndeni, hujawahi ona pasta ameachana na bibi yake. Pasta ako na kanisa imejaa, bibi ameenda ameoana tena. Si pasta ni msherati, there is a spirit. Kuna mtu amekuja kudai deni pale. Watu wanaanza kushangaa, huu pasta ni mzuri, mama ni mzuri, shida ilitokea wapi? Kuna vitu viko katika ulimwengu wa kiroho. Ndoa sio pesa, sio sura mzuri, sio mtu active, no. There is a spirit. Kuna roho, kuna mambo inafanyika katika ulimwengu ya kiroho. Unakaa na familia yako mzuri, baada ya muda hujui kisirani inatokana wapi. Mtu anaachana na bwana yake, anaachana na bibi yake, aanze square one, aanze zero. Kwa sababu gani? Kuna mtu, kuna roho zimeinuka katika spirit world zinakuja kundai. Kuna watu wanandai kitu fulani. Saa zingine wewe ni kama ni ndugu umeokoka, sio kila kesi utaona kwa nyumba yako upige bibi ngumi uanze aende, ama mama kwa nyumba umeona shida, sio kila saa utachukua vilango uende. Saa zingine kama wewe ni mtu wa kuomba, anza ingia katika maombi, omba, tafuta katika spirit world. Ezekiel chapter number 18 verse 2 inasemaje? Wazazi walikula zabibu na meno ya watoto ikawa na chachu. Mungu anasema nini? Hapana, haitakuwa hivyo. Anayetenda dhambi atakufa na dhambi zake. Kama mamangu ndoa yake haikukaa, ndoa yangu itakaa in the name of Jesus. Chochote watu wa kwenu ambacho hawakufanya, after this prayer you are going to survive, you are going to stand in the name of Jesus. Kuna watu wanang'ang'ana wa survive, lakini kwa sababu kuna mandeni yanadaiwa katika mambo ya kiroho, katika ibada ya leo, hizo fire tunafunga leo kwa jina la Yesu Kristo. Mwanaume, shida si wasichana. Wasichana wako wengi, wako tayari, lakini mtu anaoa akienda, msichana mzuri anaoa, anaolewa akienda. That is not the case. Case sio sura, kuna mandeni katika ulimwengu ya kiroho. Unaweza ukakaa vizuri mwezi wa 7, mwezi wa 8, ukaona ndoto fulani, mapepo ikakuja katika ndoto yanandai. Asubuhi ukiamka, bibi kisirani ama bwana kisirani, kila mtu anataka achukue peke yake aende zake. That is not the way the things are not supposed to be. Ni kwa sababu kuna mandeni yanadaiwa. Na kuombea mchana wa leo, kama kuna mandeni yanadaiwa pale kwenu nyumbani, katika genealogy, katika kizazi cha kwenu, hiyo file leo inafungwa katika jina la Yesu. Chochote unachokifanya kitasimama in the mighty name of Jesus. Mama, watu wamekuja kukopa.
Sijui ni nani leo watu wamekuja kudai kwako magonjwa, laana, umaskini. Kuna mambo inataka kukurudisha nyuma leo. Umekuwa unapata pesa zinaenda, unapata kazi inaenda, mambo yako hayaendi yakanyoka. Chochote shetani amefungua leo tunafunga katika jina la Yesu. Katika lineage yako, katika kizazi chako, chochote ambacho hakijapangwa na Bwana kitang'olewa kwa jina la Yesu. Unataka uendelee mzuri na huwezi kuendelea. Unataka ufanikiwe, huwezi fanikiwa. Madeni yote katika ulimwengu wa kiroho, hayo madeni yatalipwa leo. Yesu amelipa hayo madeni. Yesu amekulipia madeni. Laana sio sehemu za kwako, magonjwa sio sehemu za kwako. Kila ugonjwa unapata mwili wako hauna sehemu kwako. I trample in the realm of the spirit. Hayo magonjwa yapigwe yatoke, laana zipigwe zikuachilie kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema wazazi wakakula zabibu, watoto wa meno yake ikakupa ngazi. Hautapitia laana za watu wa kwenu. Babako alikuwa mchawi, babu yako aliroga watu, hizo laana zinakufuata. Hautafuatwa na laana, maisha yako yatakuwa mazuri. Wengine maisha ikiwaharibikia, yako haitaharibika. Simama na miguu yako, twende katika maombi. Maandiko inaniambia mama amedaiwa, bwana yake ako na deni na ajui. Baada ya leo hiyo kesi tunaifunga. Kila roho ya kufa, roho ya umaskini, roho ya kuanguka na kuanguka, roho ya kupata pesa leo na pesa inapotea, na kuombea kwa jina la Yesu, hiyo faili inafungwa, hiyo faili, hiyo kesi hautaitika, hautaitika faili hiyo kesi shetani amekuwekea ya mwezi wa 5, mwezi wa 8, hautaitika. In the name of Jesus. Kile Bwana amefanya kwako kitakuwa permanent. No demon to challenge whatever the Lord has done in your life. Mama, kuna mtu amekuja kudai katika anga zake. Hiyo maneno ndiyo inaletanga wasiwasi katika maisha ya watu. Unafika mahali wasiwasi unakuingia, umekuwa tu mambo yako inaenda mzuri na hujui kuna kitu gani inaendelea. Nilikuwa nimeweka 20K, zimepita 30,000, niende bara nijenge, ninunue redio, ninunue mbuzi. Baadaye unapata simu moja, pesa zako zinaenda. Naongea na wewe mchana wa leo, madeni ya katika ulimwengu ya kiroho, hayo madeni yafutiliwe mbali katika jina la Yesu. Inua mikono yako twende mbele za Bwana. Nataka tukatembee katika ulimwengu wa kiroho. Nataka tuingie katika ulimwengu wa kiroho, tuangalie makesi yote yale umewekewa. Kama kuna kesi unatakiwa kuitika mwezi wa pili, unatakiwa kuitika mwezi wa 3, wa 10. Kama kuna ugonjwa unatakiwa urudie mwezi wa 3, wa 4, wa 5, katika ulimwengu wa kiroho, in the realm of the spirit, hiyo kesi naifunga. Hautaitika hiyo kitu, hautaitwa hiyo mahakamani, hiyo magonjwa itakurudia, hiyo laana itarudi kwako. Kama kuna mtu ile familia umetoka alifanya makosa na walifanyiwa makosa wakaapa, wakasema watu wa area hii, watu wa ukoo fulani hautaendelea, watu wa ukoo fulani watoto wao hawatafanikiwa, na kuombea kwa jina la Yesu, wewe utafanikiwa. Atendaye dhambi atakufa. Hiyo faili ifutwe, hiyo faili naifunga, hiyo faili ifungwe. Oh, hakuna Mungu kama wewe. Oh, hakuna popote. Ongeza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza Yes. Nataka tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Ni maombi yangu tu na kuombea. I want to travel in the realms of the spirit. Nataka nikaombee mtu. Nasikia tu kabla sijamaliza. Ni kweli muda umeenda, lakini kwa sababu ya ibada, kwa sababu ya maombi, muda bado tuko nao. We have time to rescue souls. Tukakomboe nafsi kwa ajili ya Mungu katika jina la Yesu. Nataka jambo la